Basi tunaweza tukafunga macho ili tuweze kufungua kipindi chetu kwa sala.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante mfalme wa falme, tunasema ni asante kwa muda na majira haya, tunasema ni asante kwa mambo mema na makuu unayotutendea kwenye maisha yetu. Asante kwa kutufia msalabani. Asante Bwana kwa baraka zote ulizotuachia. Tunakushukuru kwa mambo mema na makuu ambayo umefanya kwenye maisha yetu. Asante kwa kutusamehe dhambi zetu zote. Asante kwa kufa kwa ajili yetu. Asante kwa kulipa gharama ya maovu yetu. Asante kwa kulipa gharama ya umaskini wetu. Asante kwa kubeba aibu yetu. Asante mfalme wa amani, kwa maana umetufanya sisi kuwa washindi, kuwa watu wakuu, kuwa wafalme, kuwa makuhani. Asante Bwana wa majeshi kwa kila kitu ambacho umetutendea kwa familia zetu na kwa watu wote wanaotuzunguka. Bwana Yesu, tunaomba rehema zako kwa damu yako thamani iliyomwagika Calvary kwa ajili ya ondoleo la dhambi la wengi. Roho Mtakatifu, tunaomba tutangulie, tunaomba tuongoze, tunaomba tutumie sisi kama vyombo vyako. Tunaomba Roho wa Bwana ukawe driver, ukatuendeshe, fungua akili zetu. Tunaomba roho yako ya maarifa, roho yako ya uelewa, roho yako ya ufunuo na roho yako ya hekima ikatutangulie, ikawe juu yetu katika jina la Yesu. Pia Bwana majeshi, naomba ufungue macho yetu, naomba ufungue masikio yetu, tutapojifunza tukaelewe na mafunzo ambayo tunayasikia yakadumu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba wote tuseme amen.
Amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Basi leo tutaendelea na somo letu la namna gani ya kufanikiwa kiuchumi au kwenye biashara, namna gani unaweza ukafanikiwa kwenye engo yoyote ya maisha yako kupitia Biblia au neno la Mungu. Na leo ni kipindi chetu cha 12. Kama ulikuwa hujatusikiliza kwenye vipindi vilivyopita, unaweza ukatupata ukaangalia kwenye social media, ukaingia kwenye Zion Impact Radio, ukaingia kwenye Instagram, YouTube na utaona hivyo vipindi vingine, au unaweza ukaingia kwenye channel ya Jesus Lord God Ministries na pia unaweza ukapata mafundisho yote kuanzia kipindi cha kwanza hadi cha 11. Kwa hiyo leo tuko kipindi cha 12 na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupokea miujiza yetu. Kwa maana miujiza ilitakiwa iwe chakula kwetu sisi wa Kristo. Miujiza ni haki yetu. Miujiza tulitakiwa tuwe tunaifanya kila saa. Ila kuna jambo ambalo limetokea hapo katikati kuanzia kipindi cha mitume na manabii mpaka sasa hivi, inaonekana kama kanisa au Wakristo tumepoteza ule uwezo wa kufanya miujiza, wa kupokea miujiza. Yani hatuoni nguvu za Mungu zikidhihirika kama wakati wao. Ni jambo gani ambalo limetokea? Sasa kitu cha kwanza ambacho kimeleta kuwa miujiza sasa hivi kuwa haba au kutokuonekana ni kwa sababu kumekuwa na watu wa aina mbili. Kuna wale watu ambao wanasema ni, yani wanapokea tu neno na wanaamini tu kwenye neno. Kwa hiyo wanavotafuta tu neno, hawatafuti upako. Kwa hiyo wenyewe wana focus, yani wamemakinika tu kwenye neno, lakini hawaangalii kuhusu Roho Mtakatifu, kuhusu upako, kuhusu nguvu za Mungu, huko hawapaangalii. Alafu kuna hii group ya pili ya watu wanaotafuta upako tu. Yaani wenyewe wanachokitafuta ni maji ya baraka na mafuta, yani ni upako, upako, upako tu. Upako uko wapi? Sasa kwa sababu kumekuwa na hao watu wa namna mbili, na watu wa hivyo wanawasema wenzao kuwa wale wamepotea, watu wa hivyo wanasema hawa wengine hawajui, kwa maana ninaweza hii issue yangu inaweza tu nikaekewa mkono ikaisha. Kwa hiyo sasa kumekuwa na watu wa aina mbili, na jambo ambalo watu wengi hawalijui ni kwamba tunatakiwa tu combine, yaani unatakiwa usimamie neno na uwe na upako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba tusome kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:1 mpaka 3. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Kuna kitu hapo nataka tukiangalie kwa haraka. Mwanzo mlango wa kwanza tutasoma kuanzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hiyo tunataka tuangalie ni namna gani Mungu wakati anaumba ulimwengu. Kuna kitu hapo nataka nikuonyeshe kwa haraka.
Msikilizaji wetu ulioungana nasi, fungua kitabu cha Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu, mtumishi.
Ndiyo.
Amen. Basi nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hadi hapa kuna kitu unaweza ukaona.
Amen.
Aha, kumbe upako peke yake hausababishi vitu kutokea. Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hakuna kilichotokea. Mtumishi wa Mungu, hakuna kilichotokea. Ni mpaka Mungu alipoanza kusema iwe nuru. Kwa hiyo kumbe unaona upako peke yake au nguvu ya Mungu peke yake ikiwepo, bado hakuna kitu ambacho kinatokea. Kuna Mkristo ana nguvu ya Mungu, kuna Mkristo ana Roho Mtakatifu, lakini bado hajajua ni namna gani ya kutumia ile nguvu alionayo ili iweze kumletea mabadiliko kwenye maisha yake, iweze kubadilisha hali yake, aweze kupokea muujiza wake. Kwa hiyo huyu mtu japokuwa ana nguvu ya Mungu, lakini anakuwa bado haoni matokeo. Labda nikupe mfano. Kwenye Biblia tunaona kuwa Biblia inasema Elisha alikufa kwa ugonjwa mbaya sana. Alikufa kwa ugonjwa mbaya sana. Ila Biblia inakwambia Elisha alipozikwa, baada ya miaka mingi kuna mwanajeshi alikufa akaenda akatupwa kwenye shimo hilo hilo. Alipogusa mfupa wa Elisha akafufuka. Yaani bado hadi mifupa ya Elisha ilikuwa ina nguvu za Mungu. Sasa kwa nini Elisha hakuweza kutumia ile nguvu ya Mungu kujiponya mpaka anakufa kwa ugonjwa mbaya sana? Hii ndio changamoto ambayo iko kwa watu wengi. Sasa huenda Elisha alikuwa na nguvu ya Mungu lakini hajajua namna ya kupokea muujiza wake. Lakini huenda watu wengi zaidi tuna neno la Mungu, tunajua kuwa Mungu amesema kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji, lakini hatupokei bado muujiza wetu wa uponyaji. Sasa changamoto iko wapi? Leo nitakufundisha namna ya kupokea muujiza wako, lakini kitu cha kwanza ambacho nimetaka kukuonyesha ni kwamba neno peke yake halitoshi, ila tunahitaji neno na upako. Tukisoma kutoka kitabu cha Yohana 1 mlango wa kwanza, nitawasomea kutoka kitabu cha Yohana mlango wa kwanza, tutasoma tena mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye huu mstari ni kitu gani nataka tuangalie? Biblia inatuambia kuwa pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo vyote vilifanyika kwa huyo neno. Kwa hiyo msingi wa kupokea miujiza, msingi, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kwanza uwe nalo ni neno la Mungu. Huo ndo msingi. Kwa hiyo wakati unaanza sasa kujenga muujiza wako, msingi ni neno la Mungu. Unatakiwa ujue neno la Mungu linasemaje. Na wakati unaangalia neno la Mungu ambao ndio imekuwa mafundisho yetu makuu kwenye hivi vipindi vyote 11 vilivyopita, ni lazima uangalie vitu vitatu. Kwenye neno la Mungu tunatafuta ahadi, tunatafuta kanuni na tunatafuta unabii. Yaani kwa Kiingereza tunatafuta promise, prophecy na principle, PP3. Kwa hiyo wakati unaangalia neno la Mungu ni lazima sasa utafute kwanza hizi ahadi. Neno la Mungu limejaa ahadi. Neno la Mungu limejaa ahadi. Utaona ahadi nyingi kuwa labda Biblia inasema kutoka kitabu cha labda Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza kuwa itakuwa pale ambapo utasikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Yaani itakuwa pale ambapo utasikiliza sauti ya neno la Mungu kwa bidii, kutunza kufanya yale yote yaliyoandikwa kwenye Biblia, Mungu atakuinua juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo ukiangalia mstari unaona kabisa kuna ahadi. Kuna ahadi kwa mtu yoyote. Mtu yoyote, haijasema kuwa ni mwanaume, mwanamke, mdogo, mkubwa, tajiri, maskini. Biblia imesema mtu yoyote ana uwezo wa kuinuliwa juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo hiyo ni ahadi, lakini unatakiwa usonge mbele, kwa maana kila ahadi kwenye Biblia, kila ahadi ambayo iko kwenye neno la Mungu Ina kanuni, yani ina sheria. Ndio maana Paulo akasema, je, hamjui sheria ya imani? Sheria ya imani. Kwa hiyo kumbe mimi ili upokee ahadi yoyote kwenye neno la Mungu ni lazima ujue sheria yake au kanuni yake. Kanuni ya kupokea huu muujiza wa kuwekwa juu ya mataifa yote duniani ni nini? Biblia inasema itakuwa. Yani hapo unaona ni unabii unatolewa sasa. Utaposikiliza neno la Mungu kwa bidii, kutunza kufanya maagizo yake yote yaliyoko kwenye Biblia. Kwa hiyo kumbe sheria au kanuni anayokupa ili hii ahadi iwe kwako, hii ahadi iwe kweli kwako, ni lazima utunze ahadi zake, ni lazima uzifanye, ni lazima uziangalie, yani ni lazima usome neno lake. Yani ameshakupa kanuni namna gani ya kupokea hii ahadi. Na unaona anaanza itakuwa. Kwa hiyo inamaanisha ni jambo ambalo anakuonyesha ni unabii. Huu unaweza ukawa ni unabii kwenye maisha yako. Unaweza ukasema kuanzia leo, huu mstari ninauvaa mimi. Kuanzia leo mimi Carlson nitaanza kutunza kufanya maagizo yote ya Mungu. Basi Bwana Mungu wangu ataniinua mimi juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo unaanza kwa kutafuta ahadi ambayo iko kwenye neno la Mungu. Auishi kwenye ahadi, unatafuta na kanuni. Unatafuta na kanuni ya kupokea hiyo ahadi. Kwa maana nilikufundisha kuwa Mungu ameshafanya kila kitu kwenye maisha yetu. Hatuwezi tukamfanya Mungu afanye jambo jipya. Na kwanza sasa hivi Mungu amepumzika. Lakini mipaka ya jambo, ya vitu vyote ambavyo Mungu anaweza akakufanyia ni neno lake. Kwa hiyo kama neno lake halijasema kuwa Carlson unaweza ukamuomba Mungu leo atengeneze sayari mpya, hata kama ni muombe Mungu kuanzia leo mpaka kesho kutwa atengeneze sayari mpya, hatatengeneza. Kwa sababu mipaka ya vitu ambavyo Mungu anaweza akatufanyia sisi imefungwa kwenye neno lake. Kwa hiyo vitu ambavyo Mungu kashavisema kwenye neno lake ndo ambavyo sisi tunaweza tukavipokea. Vile ambavyo hajavisema hatuwezi tukapokea. Hatuwezi tukavipokea hata tumuombaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linatupa huu ufahamu wa kujua ahadi na kujua ni mipaka gani au ni vitu gani tunaweza tukamuomba Mungu. Ni vitu gani tunaweza tukamuomba Mungu. Biblia inasema mfano kwenye kitabu cha Kutoka 3:21 inasema, nami nitawapa watu hawa kibali mbele ya mataifa, hata itakuwa watakapoondoka hawatakwenda kitupu. Kwa hiyo Biblia inatupa ufafanuzi wa kwa nini mtu unaweza ukatoka asubuhi ukaenda ukahangaika ukarudi nyumbani hujapata hela. Biblia inatueleza, inatoa sababu ya kwa nini mtu anaweza akarudi kitupu na kwa nini mtu hatarudi kitupu. Kwa sababu gani? Aha, kumbe Mungu anaweza akakupa kibali ambacho kitafanya watu wote wakufadhili, ambacho kitafanya mataifa, ambacho kitawaleta watu na kuhakikisha kuwa wanakupa vitu vya thamani kiasi kwamba unapotoka hadi urudi nyumbani haurudi kitupu. Unatakiwa upate hii roho ya kibali. Kwa hiyo ukishajua, ukisoma neno la Mungu ukajua kuwa aha, kumbe kuna ahadi kuwa nikipata kibali, nikiwa na kibali cha Mungu sintarudi kitupu. Kanuni ni nini? Kanuni ni kuwa na kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu nakipokeaje? Kwa hiyo unaanza kutendea kazi, kwa maana neno la Mungu ndio msingi. Na ukishajenga msingi, ukishamaliza kujenga msingi wako ambao unapatikana kwenye neno, unasonga mbele. Kwenye neno zingatia ahadi, zingatia kanuni za kupokea hiyo ahadi. Pia unatakiwa utafakari neno la Mungu. Unatakiwa unalitafakari. Biblia inasema tafakari neno la Mungu usiku na mchana. Kwa hiyo ni lazima ulitafakari neno la Mungu ili uweze kujenga huu msingi vizuri. Usipojenga huu msingi vizuri, basi kutakuwa na changamoto kwenye kupokea kwako muujiza. Sasa tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Kitu cha pili, kwa maana muujiza wako unaweza ukaandika, ni pale ambapo neno la Mungu linakutana na nguvu ya Mungu na imani yako plus maombi yako. Kwa hiyo muujiza wako ni muunganiko wa vitu vinne. Yaani ni muunganiko wa neno la Mungu pale ambapo linakutana na nguvu ya Mungu na imani yako plus maombi yako. Hivi vitu vinne vikikutana, muujiza unatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninakufundisha kuhusu habari ya ule mwanamke ambaye alitoka damu kwa muda mrefu. Tuliona ni namna gani imani yake, Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Ila kuna jambo nataka ujiulize. Kama imani yake ilikuwa ina uwezo wa kumponya, kwa nini haikumponya mpaka alipomgusa Yesu? Kwa nini haikumponya alipokuwa nyumbani? Kwa maana tunaona huyu mwanamke alikuwa akafanya matendo yote ya kiimani. Kwanza ameamini, amechukua hatua, anaufahamu, yeye ni jasiri. Sasa kwa nini alikuwa hajapona? Biblia inakuambia kuwa alipomgusa Yesu, nguvu ilimtoka Yesu, ikamponya. Kwa hiyo kumbe japokuwa alikuwa ana imani, lakini Biblia inatuambia kuwa kuna kitu kingine kinachohitajika, na hiki kitu ni nini? Ni uwezo wa Roho Mtakatifu au nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hauwezi tu ukapokea muujiza wako kwa sababu tu una imani. Ni lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni lazima uwe na power. Ni lazima uwe na upako. Sasa huu upako unaupataje? Huu upako unautengenezaje? Kila mara unapoenda mbele za Mungu, kila mara unapoenda mbele za Mungu unajazwa nguvu ya Mungu. Yaani kila mara unapoanza kuabudu, unapoanza kuimba, unapoanza kunena kwa lugha, unajazwa nguvu. Yaani ni kama gari limeenda sheli, yaani linajazwa mafuta. Kwa hiyo sasa ni haya mafuta umejazwa kwa kiasi gani? Kwa maana Mungu ukisoma kwenye vitabu vingi vya Paulo utaona anasema kabisa kuwa yeye anaweza kufanya mambo yote, ila ni kulingana na kiasi cha nguvu yake iliyoko ndani yako. Kwa hiyo kumbe Mungu anakuambia mimi ninaweza kufanya kila kitu. Ninaweza kufanya mambo yote kuliko hata tunavyofikiria, kuliko hata tunavyowaza, kuliko hata tunavyoweza kutafakari, lakini ni kulingana na utendaji wa nguvu yake iliyoko ndani yako. Sasa Mungu anakuambia kuwa yani kitu ambacho kitanifanya mimi nisifanye huu muujiza kwako ni kiasi gani cha nguvu yangu wewe umeichukua. Kwa hiyo Mungu anataka sisi tujae na nguvu yake, tujae na nguvu yake. Nguvu yake tunaweza tukajijaza kwa kusoma neno. Wakati tu unasoma Biblia, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Wakati unaomba, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Wakati unanena kwa lugha, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Wakati unaimba, wakati unasifu, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Unapokusanyika kwenye ibada, nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Ndio maana unaweza ukaja ibada ya mkesha au ukaja ibada ya Jumapili na ukarudi nyumbani ukajua kabisa nimejua kabisa kulikuwa kuna nguvu. Yaani sasa baada ya labda siku mbili tatu unajua sasa hivi nimeishiwa nguvu. Yaani sasa hivi kuna kitu kimenipungua. Kwa hiyo ni lazima uwe unajitahidi kuchukua nguvu ya Mungu na kuhakikisha kuwa unaitunza. Mtumishi, changamoto sio kuwa watu hawajazwagi nguvu. Changamoto ni kwamba watu wakishajazwa nguvu, wakitoka tu hapa, ile nguvu wanaenda kuimaliza yote. Ametoka kujazwa nguvu ya Mungu, ameenda kudanganya, ameenda kuanza kuangalia mziki, ameenda kwenye TikTok, kwenye Instagram, anaangalia vitu ambavyo yeye kuna picha ambazo sio nzuri, anaangalia hiki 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 hiki, ameangalia na sinema. Na unajua sasa hivi tamthilia yote tu ina mapenzi na nini, yani hata kama ni vile vitu tu basic. Kwa hiyo yule Mkristo kuanzia alipojazwa nguvu ya Mungu mpaka anapofika nyumbani au baada ya siku mbili, ile nguvu yote imeisha. Akija mkavu, inabidi mwanze tena ili ajazwe nguvu. Kitu ambacho hajui ni kitu kimoja. Yani baada ya ibada yoyote, kwa sababu nguvu ya Mungu ipo, ni muda ambao sasa unatakiwa uwe makini kwa sasa hivi nina nguvu ya Mungu, ni muda wa mimi kuanza kuachia matamko. Ninaamrisha fedha zinaingia kwenye akaunti yangu, ninaamrisha wateja, ninaamrisha kazi zangu zinasonga mbele, ninaamrisha mimi niko juu, mimi siko chini. Yani hauwezi ukatoka kwenye ibada labda ya mkesha, mmeomba usiku kucha, lakini haujatoa matamko kwa takriban nusu saa. Tunasema huo ni utoto wa kiroho, huo ni uchango wa kiroho. Yani ume download nguvu, umekaa kwenye uwepo wa Mungu, nguvu imeshakuja, unaondoka, haujajitangazia baraka, haujaitangazia familia yako baraka, haujatangazia kazi zako baraka, haujatangaza uponyaji, haujatoa matamko, haujaamrisha kule na huku. Huo ni utoto wa kiroho. Kwa maana watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usikose hao maarifa. Ukitoka kwenye ibada yoyote au kabla ibada yoyote kuisha, Hakikisha unatoa matamko, matamko yenye nguvu. Usiseme tu kuwa nitapata hela. Taja na kiasi. Mimi ninakuwa bilionea. Naamrisha mabilioni ya fedha kwenye akaunti yangu. Kwa sababu ile nguvu ya Mungu iko ndani yako. Na kwa sababu neno la Mungu lasema Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Basi muujiza wako pale ndo kuna uwezekano mkubwa wa kwake kutokea kuliko utapoenda kufanya vitu vingine na nguvu ya Mungu imeshaisha. Yaani unatoka pale nguvu ya Mungu imeisha, umeshakuwa mkavu, unataka uanze kuamini sasa. Leo unapokea bilioni. Unapokeaje hiyo bilioni wakati hamna nguvu? Ni lazima kuwe na nguvu. Ni lazima kuwe na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila Mkristo ana nguvu ya Mungu. Kwa maana pale tu ulipookoka, Roho Mtakatifu alikuja ndani yako. Uwe unajua au haujui. Na ukitaka kujua Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ukikaa hivi ukitaka kufanya maovu utaona kuna kitu kinakwambia hiyo ni dhambi, hiyo sio dhambi, nenda kanisani, omba. Kwa nini usisifu? Nenda kanisani. Yaani ukiona tu kuna hiko kitu kinakusukuma kufanya hivyo, huyo ni Roho Mtakatifu. Unaye kuanzia ulivyookoka Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Ni wewe tu kuchochea. Na Biblia inasema kwa yeye ametuahidi hata tuacha wala hata tupungukia. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe sasa una download nguvu ya Mungu ya kutosha. Yaani unaijaza hii nguvu ya kutosha ndani yako. Ukiijaza hii nguvu vya kutosha, ukitoa matamko, matamko yako yatatimia. Kwa hiyo nataka kukusisitiza, usikubali kuwa mwepesi wa kupoteza nguvu ya Mungu kwa ajili tu ya vitu vya mizaa mizaa. Vitu vya dakika 5 vinaondoa uwepo wa Mungu juu yako. Nguvu ya Mungu inaisha ndani yako. Usikubali. Na adui pia sikudanganye kuwa hauna nguvu ya Mungu ndani yako au hauna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ni mtumwa. Ni hadi uende kwa mtumishi fulani akuwekee mkono ndo vitu vitatokea. Wewe hauna upako. Hapana, una upako. Una upako, sema unatakiwa hakikisha upako wako unakuwa mkubwa. Upako wako usiwe mdogo. Upako wako ni mdogo kwa nini? Kwa sababu unapoteza. Yaani hata kama ukijazwa upako, hiyo nguvu ya Mungu unaipoteza. Haucontrol mazingira yako. Yaani akili yako imekuwa kama jalala. Unataka Facebook itupie vitu, Instagram itupie, YouTube itupie. Kwa hiyo yani nguvu ya Mungu inakuwa inakuisha. Nguvu ya Mungu inakuwa inakuisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nikakwambia pia kuna maombi. Ni lazima ujifunze kutamka. Yaani Biblia inasema hakuna chochote ambacho kinatokeaga pasipo matamko. Hakuna. Ni lazima utamke. Pale ambapo unatamka ndo kitu kinatokea. Naomba tusome Biblia kutoka Zaburi ya 107 mstari wa 2. Naomba utusomee Zaburi ya 107 mstari wa 2. Kuna kitu hapa nataka tukione kutoka Zaburi ya 107 mstari wa 2.
Zaburi ya 107 mstari wetu ule wa pili. Neno la Mungu linasema, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na waseme, na waseme, sio tu wawaze, sio tu wafikiri, sio tu wajue, ila waseme. Yaani sauti inatakiwa itoke kinywani mwao. Na waseme hivi wale waliokombolewa waseme, mimi ni tajiri, mimi nimepona, kazi zangu zimefufuka. Ni lazima useme, ni lazima uongeleshe hiyo mifupa mikavu. Mifupa mikavu unapokea uhai, biashara zangu unapokea wateja, madeni yangu yanafutika, sidaiwi tena. Kwa hiyo ni lazima uanze kusema. Hata Yesu alipoenda mbele ya kaburi la Lazaro, Biblia inasema akasema kwa sauti kuu. Kwa hiyo kumbe unavyosema na unavyosema kwa nguvu zaidi ndo muujiza wako unakuwa mkubwa zaidi. Unajua zamani nilikuwa nikienda kanisani, ninaomba kwa ustaarabu sana. Nimefunga macho, hata mtu anisikii tu, hata kama nikifungua mdomo wangu utaona tu mdomo unasogea, lakini hamna sauti yoyote. Nikaja nikajua kuwa watu wote ambao walikuwa wanafanya miujiza mikubwa, kuna sehemu ambayo inasema wakasema kwa sauti kuu. Ili Yesu amfufue Lazaro, aliita kwa sauti kuu, Lazaro njoo. Kwa hiyo ili biashara yangu ambayo imekufa ifufuke, ni lazima niite. Na sio tu niite kama vile ninaita Mungu naomba biashara yangu irudi. Hapana. Biashara na kuita, yani lazima uitangazie. Ni lazima yani Ndio maana hauwezi ukaona mtumishi wa Mungu anakemea pepo, labda anakemea pepo, anamwambia tu muumini, pepo toka, pepo toka. Hapana, ni lazima uone kuwa anakemea toka kwa jina la Yesu. Ni lazima uone kuwa anatoa sauti fulani ya mamlaka. Kwa maana kwenye ulimwengu wa roho, ile sauti unavyoitoa kwa nguvu, na yenyewe pia kuna nguvu ambayo sauti yako imebeba. Kwa hiyo unavyosema taratibu, kuna namna vile vitu na vyenyewe pia virespond. Lakini unavyosema kwa nguvu zaidi, na penyewe na ndo vile vitu vinafanyika zaidi. Kwa maana sauti ni kama transportation, yani sauti inasafirisha. Sauti ina uwezo wa kusafirisha. Kwenye ulimwengu wa roho sauti ni transport, yani ni usafiri. Kwa hiyo hakikisha kuwa unatoa sauti. Biblia inasema na waliokombolewa na Mungu waseme hivyo. Kabla mifupa mikavu haijapata uhai kulikuwa na sauti. Kabla Roho Mtakatifu hajashuka siku ya Pentekoste, Biblia inasema kulikuwa na sauti. Ghafla kukawa na sauti kama ya uvumi wa upepo. Kwa hiyo kunakuwa na sauti. Ni lazima tutoe sauti zetu. Tunatoa sauti zetu kwenye maombi. Tunatoa sauti zetu kwenye maombi. Kwa hiyo ni lazima tuombe. Nimekuambia ili muujiza wako utokee, unahitaji neno likutane na nguvu ya Mungu, likutane na maombi yako, likutane na imani yako. Hivi vinne vinapokutana, muujiza wako unatokea. Sasa hivi vinne visipokutana, muujiza wako hautokei. Unajua kuna sehemu Biblia imeandika kitu cha ajabu sana. Inasema naacha Mungu awe kweli. Naacha Mungu awe Kwa nini Biblia inasema naacha Mungu awe kweli?
Awe kweli.
Inamaanisha kuna uwezekano Mungu akaonekana kuwa amedanganya. Kuna mtu anaweza akasema mimi ninajua neno na nina imani na nimeomba, lakini kwa nini sijaona muujiza wangu? Kumbe ni kitu kimoja tu kimepungua. Kwa hiyo Biblia inavyosema naacha Mungu awe kweli, inamaanisha Biblia inajaribu kukutahadharisha kuwa kuna uwezekano Mungu akaonekana kama amedanganya. Lakini sio kwa, sisemi kuwa Mungu hawezi kutudanganya, ila Mungu anakuwa kweli pale ambapo neno lake linakutana na nguvu yake, linakutana na imani yako na maombi yako. Ndo Mungu anakuwa kweli. Kwa maana ukijua tu neno la Mungu bado hautaona kweli. Yaani bado hutaweza kuona muujiza wako. Kwa hiyo utasema mbona kama sasa nimedanganywa? Mbona nimejua neno la Mungu kuanzia nikiwa mtoto hadi sasa hivi sioni miujiza, sioni. Kwa hiyo utaona kuwa Mungu sio kweli. Na hiki ndio kitu ambacho sasa hivi kinatokea kwa ukimwambia mtu kabisa akueleze ukweli kutokea moyoni, utaona tu ana malalamiko, anakuambia lakini mtumishi niliomba, lakini mtumishi nilikuwa nasoma neno, nilikuwa najua neno linavyosema, mbona sijaona, mbona hali yangu haijabadilika? Mbona inaonekana kama Mungu amenidanganya? Yaani okay, sitaki kusema Mungu ni muongo, lakini mbona inaonekana hivyo? Mbona inaonekana kama sijapata muujiza wangu? Kumbe changamoto ni kwamba hivi vitu vyote vinne havijakutana. Kimoja ndo kimepungua. Sasa tunatakiwa tuwe makini, kwa maana Biblia inasema kuna sheria ya imani. Kwa hiyo kumbe hivi vitu vyote ni sheria, kama tunavyojua sheria ya umeme. Yaani tusipoona umeme unawaka, tunajua kuna sheria fulani itakuwa imevunjika. Either ni waya hazijakaa sawa, ni switch, ni nini. Yaani wanadamu tumekuwa na akili na ufahamu mwingi kwenye vitu vya kidunia. Tunajua namna ya kufanya muujiza umeme wake, lakini hatujui ni namna gani ya kufanya muujiza wa uponyaji. Ni sheria gani zote tunatakiwa tuzitimize ili mtu apone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uwe unajifanyia evaluation.
Amen.
Ni lazima uwe unatathmini. Hivi kwenye neno la Mungu nimefanya ahadi, nimeijua ahadi, nimefanya hiyo kanuni ndio. Hivi mimi nimetafakari hili neno. Ninajua, nimeona unabii ambao uko kwenye nimeona unabii ambao uko kwenye hili neno. Kwa maana huo unabii ni lazima utamke kwenye maombi. Kwa hiyo ni lazima ujue hiyo ahadi, ni lazima kwenye maombi yako uamrishe sawa sawa na hiyo ahadi ilivyosema. Biblia inasema na waliokombolewa na Bwana na waseme hivyo. Kwa hiyo unaanza kusema sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Sawa sawa na neno la Mungu linavyosema kuwa labda mimi nitawekwa juu ya mataifa yote duniani. Kwa hiyo ni lazima ujue Hii elimu, yani hii sheria ya kuwa hii ahadi ndo nitaitumia kwenye maombi yangu. Kwa maana Mungu anafanya sawasawa na alivyosema yeye. Ni lazima tumrudishie neno lake. Kwa hiyo kwenye maombi yangu nitaomba huku nalirudisha neno la Mungu, nitaomba huku natoa unabii, nitaomba huku ninaamrisha milima isogee, kwa maana nimeshaambiwa kuwa ninaweza kuamrisha milima na nitaiamrisha isogee. Kwa hiyo kuna ile namna ya kuomba. Kuna tofauti kati ya sala na maombi. Unatakiwa ufanye vyote, sala na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sala ni pale ambapo unaomba kulingana na Biblia. Mungu, neno lako lasema hivi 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 na hivi. Ni haki yangu mimi sasa hivi kupokea hiki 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 na hiki. Hiyo ni sala. Maombi unaomba Mungu nakushukuru. Unaomba, unatoa amri, unaomba, unaamrisha vitu, unaomba milima toka. Kwa hiyo unaamrisha. Kwa hiyo sasa ni lazima ujue, yani unatakiwa utumie vyote. Sala unaeka, maombi unaeka, na unatoa sauti. Unaomba hivi vitu vyote kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi ninakaribisha maswali. Kama una swali lolote, tutaangalia maswali machache. Kama hatutakuwa na maswali, basi tutaendelea kujifunza.
Asante sana mtumishi kwa somo hilo zuri, namna ya kupokea muujiza. Namna ya kupokea muujiza yetu.
Ndio.
Hapa kwenye ujumbe, jumbe zipo. Ngoja nifungue nianze kupita na mmoja baadaye nyingine, lakini kabla sijafungua ujumbe, mimi naomba utuwekee sawa hapa hiki kipengele hii au hii point uliogusia kwamba sala na maombi.
Ndio. Sawa. Ndio.
Tunaomba uweke sawa hapa, mtu asichanganye sasa. Mwingine sasa kusema, sasa mtumishi anasema sala na maombi.
Ndio.
Mbona kama ni maombi tu yale yale?
Sala na maombi ni vitu viwili tofauti.
Amen, karibu.
Kwenye sala mbinguni kuna mahakama. Unajua Biblia inasema kuwa shetani aliangushwa, alishatolewa mbinguni. Lakini muda wote ukiona kuwa tena Biblia inakwambia shetani ameenda mbinguni, mara amejumuika na wana wa Mungu, mara ameenda mbinguni sijui kuongea na Mungu, anakuwa ameenda mahakamani. Kwa maana yeye ni mshtaki. Hauwezi ukamshtaki mtu sehemu ambayo sio mahakamani. Kwa hiyo mbinguni kuna mahakama. Sasa kwenye ile mahakama ndio maana pia Mungu tunamuita ni hakimu au judge. Mungu tunavyomuita, Mungu ana sura tofauti tofauti. Mungu akiwa amesimama amekaa kwenye kiti chake yeye kama judge, ni lazima wewe uende mbele yake kwa sala. Kuwa Mungu neno lako lasema hiki hiki na hiki. Yaani unajua ni kama nikienda mbele ya judge au hakimu hapa Tanzania, ninaenda na katiba. Katiba inasema hivi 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 na hivi. Kwa hiyo haki yangu niipewe hivi. Na kule vile mshtaki wangu naye anatoa hoja yake. Kwa hiyo sasa hapo ndo tunasema sasa hiyo ni sala. Yaani petition. Bwana Yesu asifiwe. Yaani petition, unafanya petition. Yaani ni mnasukumana, yaani unahakikisha kuwa hapana, ni lazima niende wakati ninaomba maombi nitaenda na mistari ya Biblia kama 20. Ninamwambia Mungu neno lako lasema hivi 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 na hivi. Ni haki yangu kupata hivi. Neno lako laendelea kusema hii hapa hapa na hapa. Kwa hiyo ni haki yangu kupata hapa. Yaani unafanya petition, unafanya sala. Alafu maombi ndo haya ambayo sasa tumezoea. Hivi vitu vyote vingine unavyovijua, hayo ni maombi. Lakini sala ni pale ambapo unamtazama Mungu kuwa sasa ninaongea na Mungu kama Mungu amekaa kama judge. Yaani sasa hivi ukiwa unasema sasa hivi nasali, unatakiwa upate picha kuwa sasa hivi nimeingia mahakama ya mbinguni. Kwa sababu sasa hivi nimeingia mahakama ya mbinguni, ninaanza sasa kudai haki yangu. Na ninavodai haki yangu, nimekuambia Mungu mipaka ya vitu ambavyo anaweza kutufanyia ni neno lake. Na mipaka ya vitu ambavyo tunaweza kupokea ni kutoka kwenye neno lake. Kwa hiyo neno lake unatumia kama sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia labda nikuongezee kitu. Kuna kitu ambacho sikukigusia kwenye imani. Imani nilikwambia kuwa ni lazima tuamini, ni lazima tufanye matendo, ni lazima tuwe na ufahamu na ujasiri. Lakini pia kwenye imani kuna kipengele cha muda. Kuna kipengele cha muda. Kwa jambo lolote ni lazima lipewe muda. Na ukisoma kwenye Biblia nitakupa mifano miwili. Mungu anatujaribugi kwenye muda. Biblia inasema hivi, baada ya Gideon kukusanya, hii tulijifunza somo la kipindi cha kwanza. Baada ya Gideon kukusanya watu 32,000 ili aende nao vitani, Mungu akamwambia jaribu la kwanza, wote ambao ni waoga na wanatetemeka warudi nyumbani. Watu 22,000 mtumishi wakarudi nyumbani. Watu 22,000, yani kama 70% wakarudi.
Wakarudi.
Sasa unaweza ukasema hawa ndio wengi, hawa ndio wamefeli. Sasa angalia jaribu la pili.
Jaribu la pili, Mungu akamwambia Gideon, wapeleke hawa mpaka kwenye kijito cha maji. Kwenye kijito cha maji, yeyote atakayepiga magoti na kunywa maji, mwambie arudi nyumbani. Lakini yeyote ambaye atalambalamba yale maji kama mbwa, asonge mbele. Ngoja nikwambie maana huu mfano hapa. Hapa Mungu, unajua baada ya kutoka pale walitembea jangwani kwa muda wa kama siku 3. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na kiu, si ndio? Na tunajua kiu, ninakwambia kila siku, maji inamaanisha mafanikio. Hata tukisema mtaani mtu ana maji inamaanisha mtu ana hela. Kwa hiyo Mungu akawaambia sasa watu wapeleke kwenye mafanikio. Nataka kuwajaribu pia kwenye jaribu la mafanikio. Nataka kuwapa mafanikio kidogo. Unajua ukiwa unasikia kiu ukanywa maji yanakuridhisha, eh? Sasa ulikuwa unadaiwa, una madeni, umepata kihela kidogo, sasa utaendelea kwenda kanisani. Ulikuwa una hela ghafla, sasa hivi unapata kwa wiki unapata hata 500,000, 400,000, 500,000, 400,000 kila wiki unapata. Je, utaendelea kumuomba Mungu? Biblia inasema kwenye wale watu 10,000 waliokuwa wamebaki, walipofika sehemu ya maji, yani walipoanza kunywa, walipopata sehemu ya mafanikio, asilimia watu 9,700, asilimia 97, asilimia 97 walipigia magoti mafanikio. Kuwa Mungu sasa hivi bai mafanikio, wewe ndo tunakupigia magoti. Waliyapigia magoti maji. Alafu hii asilimia 3 tu, watu 300 ndio walisema hapana, tunajua Mungu atatupa mafanikio makubwa zaidi. Kwa ili ni jaribu tu, mbele tutapata mafanikio makubwa zaidi tukiendelea na Mungu. Na kweli ukienda kushinda vita ndo unakutana na gold, ndo unakutana na silver na fedha.
Amen.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hili jaribu la kwanza. Na hata hili jaribu la kwanza hata Mungu alimpa Adam. Tukisoma nitawasomea kwa haraka. Tukisoma Mwanzo 2 kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Sawa? Mstari wa 18, usikilize kwa umakini. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanyaje? Si vizuri awe peke yake, nataka nimfanyie msaidizi. Sasa angalia hili jaribu, mstari wa 19. Biblia inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam. Aha, Biblia inasema ili aone atawaitaje. Ndo atamuita huyu mke wake. Atamuitaje huyu? Atajua huyu ni nani, huyu sio nani. Kwa hiyo ili ni jaribu. Ili ni jaribu. Yaani ni ile ofa ya kwanza. Ofa ya kwanza inakuwa ni ile ofa ambayo yani Mungu amekupa tenda, anataka kupe tenda kubwa, lakini kuna ofa ambayo imekaa inarushwa rushwa, yani haijakaa sawa, umeruka nayo, umepita nayo. Ni kama Adam angekuwa amemwangalia labda nyani akasema huyu ndo mke wangu. Biblia inasema ili aone atawaitaje kila kiumbe hai, jina alilokiita Adam likawa ndio jina lake. Kwa hiyo Adam angesema huyu ndio msaidizi wangu, ingekuwa ndio jina lake.
Kwa hivyo hivyo.
Ingekuwa hivyo hivyo.
Asante.
Mstari wa 20, Biblia inasema Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. Basi Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adam, Bwana Mungu akamfanya mwanamke akamletea Adam. Sikiliza jibu la Adam. Adam akasema, sasa huyu ni sasa. Yani nilikuwa ninatafuta, nilikuwa nahangaika, kuna kitu, kuna ahadi, kuna muujiza ambao nilikuwa nautaka. Sasa ndo huu. Sasa huu ni mfupa katika mfupa wangu. Kwa hiyo unaona kuwa Adam aliweza kupita ili jaribu la muda na jaribu la ofa ya kwanza. Angalia kwenye maisha yako, unaweza ukawa unapitia jaribu lile la kwanza la kupima imani yako. Unaweza ukawa ndo umepelekwa kwenye kile kijito cha maji, alafu unafeli sasa kwa sababu una hela kidogo, hauendi tena kanisani. Sasa hivi nimekuwa busy, sipatikani. Yaani ibada za jioni sasa hivi siwezi kwenda. Nitaendaje mkesha wakati kesho nina business deal ambayo natakiwa niende kuifanya? Huenda unafeli, huenda kuna watu wamefika hapo alafu wanafeli.
Wanafeli kwenye hilo jaribu. Nimekwambia kwenye imani yako kuna jaribu la muda ambao muda inakuletea ofa. Basi karibu mtumishi wa Bwana.
Asante, asante. Kuna swali hapa lakini ulishalijibu, sijalichelewa kutuma.
Ndiyo.
Anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Daniel wa daraja 2. Anasema mwalimu, naomba ufafanuzi namna ya kuomba na kusali. Asante. Hili swali lishajibiwa, ndio ulikuwa unajibiwa hapa ndugu yetu. Sasa ulichelewa kidogo, sasa kwa sababu ya muda sijui tunakusaidiaje. Lakini naomba nisome hili lingine.
Ndiyo.
Kuna swali hapa. Anasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema Mungu awabariki sana jamani, pamoja na mwalimu. Anasema mi naomba kuuliza nikiwa natamani kusoma Biblia, kuomba, kuabudu na kusifu ili kupata nguvu ya Mungu, na ninapanga mipango ya kufanya hivyo, lakini nashindwa, nifanyeje?
Ni swali zuri sana kwa sababu hili ni jaribu kubwa sana. Adui anajua kabisa hawa watu wasipokuwa na nguvu hawatakuwa na matokeo. Hivi unajua adui anajua anatazamaje jambo? Ni kama wana wa Israeli walivyokuwa Misri. Adui haelewi kitu chochote, haelewi neno la Mungu, anachotaka kuona ni nguvu. Yaani pasipo nguvu Farao hawaachiwa na Israel. Yaani pasipo nguvu Farao haelewi. Ndio maana Farao alikuwa anamuuliza Musa, huyu Mungu wako ni nani ili nimtii? Who is your God that I should obey? Who is your God? Kwa hiyo sasa ili uweze kujiingiza katika uwepo wa Mungu, anza kwa kufanya hivi vitu. Ninamwambiaga mtu tafuta trigger point. Yaani tafuta kitu chochote ambacho kinaweza kikakuanzishia. Yaani mfano, mimi ili niweze kuingia katika kusoma neno, katika kuomba, katika kusifu, ninaanza kwanza kwa kuplay choir. Hata kama sita, yani hata kama najisikia sasa hivi ni uvivu, yani najisikia uvivu, ninaanza tu kwa kuweka kwanza kwaya, au ninaanza kwanza kwa kuweka miziki ya Mungu, au ninaanza tu kwa kufungulia channel ya dini nisikie mahubiri. Kwa hiyo ninaanza kwa kutafuta trigger point, yani naweka kitu ambacho kitanisaidia, yani hata basi iko kitu kianze. Kwa hiyo mimi naanzaga hivyo. Na mimi ninapendelea pia kuomba na watu wengine. Kwa hiyo natafuta company. Najua kabisa nikisema nitaenda Zion saa 8 kuomba na watu fulani, nitaenda. Kwa hiyo kwa sababu najua kwamba mimi napenda ushirikiano na watu, nitajiwekea watu wa kuomba nao. Ili hawa watu ikifika saa 8 nitawapigia simu tuamke tuanze kuomba. Au mtu mwingine atanipigia. Kwa hiyo ninajua kwa kumbe kuna ile nguvu ya kufanya kazi na watu wengine. Ninatafuta trigger point, yani natafuta kitu ambacho kitaniamsha, yani kitu ambacho kitanisaidia nianze safari yangu. Yani ni kama ufunguo wa kuwasha gari. Kwa maana ili swali lako nikilipasive ni kwamba unakosa kitu cha kuanzisha. Kwa hiyo unatakiwa utafute hiko kitu ambacho kitakuwa kila mara kina switch on, yani kama ufunguo wa kuanzisha. Alafu ukishaanza Roho Mtakatifu anakusaidia.
Amen, amen. Nadhani ndugu yetu utakuwa umepata hayo majibu, lakini kama una maswali mengine, Jumapili ipo tena muda na majira kama haya. Hapa anasema mwalimu anafundisha vizuri sana, Mungu akutunze sana. Anasema by Regina Ngaa, ye yuko Palot. Huyu mwingine anasema amen. Huyo tu kasema amen. Sasa mtumishi wa Mungu, sababu ya muda, kama kuna maswali mengine basi tutaanza nayo hicho kipindi kingine kinachokuja. Mimi nikushukuru sana kwa ajili ya hili somo zuri, namna kupokea miujiza yetu, jinsi gani tunaweza tukapokea hii miujiza yetu. Tumeona umegusia vipengele kadha wa kadha, lakini tuweke pozi, halafu kipindi kijacho tuanzie hapo.
Amen. Basi tutamshukuru Mungu na tutaomba. Lakini kabla hatujafunga ni kusihi uingie kwenye channel zetu za kijamii, ingia kwenye TikTok, tunapatikana kwa jina Jesus Lord God Ministries. Tuna changamoto sasa hivi, hatuwezi kwenda live kwa sababu hatuna idadi kubwa ya subscribers. Hadi followers wafike idadi fulani ndo tunaruhusiwa kwenda live. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kufanya ibada. Naomba utoe kama sadaka yako, ingia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, like, share, subscribe. Yaani hilo jambo ambalo unalifanya linaonekana ni dogo, ila litatusaidia mno ili sisi tuweze kufikia watu wengi zaidi na ibada ziweze kufanyika kwa ukubwa zaidi.
Basi naomba tufunge macho tumshukuru Mungu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunasema ni asante mfalme wa falme, tunasema ni asante Mungu mwenye nguvu. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bwana Yesu, ninaomba neema ya miujiza kutimia juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naomba ufungue ufahamu wetu mfalme wa falme, ili tuweze kupokea mambo yote ambayo umeshatufanyia. Bwana Yesu, tunaomba kuanzia leo malango ya miujiza, malango ya kutembea katika miujiza yakawe wazi juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninatangaza kila kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kupokea tunakipokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Ninatangaza malango yote ya miujiza ambayo yalikuwa yamefungwa juu yako yanafunguka sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Ninatangaza kila mmoja wetu ataona ahadi za Mungu zikitimia katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Amen.
Bwana Yesu, ninaomba kaendelee kututengeneza katika roho ya maarifa, katika roho ya